Mjambo na karibu tena wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu mko salama salimini kabisa popote pale ambapo mnaendelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kukuletea matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla yote tunakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanakuambia kujabone kweme vile vile na kupartager. Kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi na kuendelea kuwashawishi wapate kujiunga na Kivu News Info. Vile vile na sisi nia na mazumuni yetu na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Unaweza endelea kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza iweza kuklikia na kupeleka moja kwa moja huku kujiunga na grupe letu la WhatsApp, na linki ya pili inakupelekea moja kwa moja huku kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na itasababisha haupitwi na chochote kile kipindi ambapo tutakuwa tunakuwekea habari mpya kwenye channel yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, nawakaribisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi hii ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kukuletea matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanne wote raia wamefariki na wengine kujeruhiwa katika mapigano makali yaliyotokea Alhamisi Agosti 7 kati ya makundi ya waasi wa M23 na wazalendo wa MDLC. Mapigano haya yalifanyika katika kijiji cha Kasheke kilichopo kwenye mpaka wa maeneo ya Kabare na Kalehe, jimbo la Kivu Kusini. Uhasama ulianza mwendo wa saa 3 asubuhi baada ya waasi wa M23 kushambulia kambi za wazalendo wa MDLC huko Kamakombe ndani ya eneo la Kabare. Baada ya mashambulizi hayo, mapigano yaliendelea kwa kutumia silaha nzito na nyepesi na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Ili kuongeza shinikizo, waasi wa M23 wakiongozwa na yule aliyejiita Jenerali Imani Shabani walifungua mkondo wa pili wa mashambulizi dhidi ya makao makuu ya MDLC huko Kasheke. Hali ilisababisha machafuko zaidi na kusababisha vifo vya raia. Hadi sasa idadi ya vifo imetangazwa kwa raia wane na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Mapigano yaliendelea hadi usiku wa saa 2 katika eneo la Shembayo, umbali na kilomita 3 kutoka Kavumu. Mapigano haya yanaonyesha wazi jinsi hali ya usalama inazidi kuzorota katika eneo hilo, ambapo raia wasio na hatia wanateseka zaidi kutokana na mapigano ya makundi yenye silaha. Matukio kama haya yanaendelea kuleta wasiwasi mkubwa na kuyakimbiza maelfu ya watu kutoka kwenye makazi yao. Ndugu wawili Eloi Wisomba na Ive Wilonja wanaripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi jioni ya Alhamisi katika eneo la chuo kikuu kwenye barabara ya 30 Juin katikati mwa jiji la Goma. Habari hii ilitolewa na vyanzo vya habari vya ndani, inaeleza tukio la kusikitisha ambalo liliongeza hofu na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa jiji hilo ambalo limekumbwa na ghasia kwa miezi kadhaa. Kwa mujibu wa mashahidi, ndugu wao walilengwa na watu waliovalia sare za kijeshi waliokuwa kwenye gari katika mtaa wa Himbi. Milio ya risasi ilisikika majira ya saa 1 jioni kwa saa za ndani na kusababisha taharuki kubwa. Jirani wa familia ya marehemu Mulume Mukule aliiambia Kivu News Info, hatukujua hadi walipokuwa wamesha kufa. Mama yao alizani walikuwa wamekamatwa na waasi wa M23 ambao wapo mjini. Baadaye tuligundua kuwa wote wawili wameuawa. Mmoja wao alikuwa bado anapumua, lakini alifariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitalini.
Katika shambulio hilo, watu wengine kadhaa walijeruhiwa na kukimbizwa katika kituo cha afya kilichopo karibu na eneo la tukio kwa msaada wa wakazi. Mpaka sasa utambulisho wa idadi kamili ya waliojeruhiwa haijatolewa rasmi. Tukio hili linafuatia mauaji mengine yaliyoripotiwa usiku uliopita katika kitongoji jirani cha Keshero ambapo watu wengine wawili waliuawa kulingana na taarifa za mashahidi. Hali ya usalama katika jiji la Goma imezorota kwa kiasi kikubwa katika miezi ya hivi karibuni. Kuwepo kwa waasi wa M23 mjini humo kumezidisha hali ya wasiwasi na kusababisha ongezeko la visa vya mauaji ya kulenga na milio ya risasi ya mara kwa mara. Watu wamejawa na kiwewe, kila siku kuna milio ya risasi, mauaji ya kulengwa. Tunaishi katika hofu ya kila wakati, alisema mkazi mmoja ambaye aliomba jina lake lihifadhiwe. Watu wawili akiwemo mke wa chifu huko Panzi Aveni Mulungulungu na kijana mmoja walifariki baada ya kushambuliwa na majambazi waliokuwa na silaha katika mji wa Bukavu. Kulingana na vyanzo vya mashirika ya kiraia vilivyothibitisha habari hiyo, tukio hili lilitokea usiku wa Jumatano hadi Alhamisi Agosti 7. Kulingana na Murula Machumbiko, mwanachama wa jumuiya ya kiraia huko Panzi, majambazi hao walikuwa na silaha na walishambulia nyumba kadhaa na kujeruhi watu wane. Wawili kati yao walifariki dunia baada ya kufikishwa hospitalini. Kesi ya hivi punde zaidi ilitokea jioni ya Jumatano hadi Alhamisi wakati majambazi hao walishambulia familia ya chifu Baudouin katika mihili wa Mulegeza moja kwenye barabara ya Mulungulungu. Walifyatua risasi kadhaa za moto na kuwajeruhi watu wane ambao walipelekwa katika hospitali ya rufaa. Julishwa hivi punde kwamba wawili kati yao alikuwa ni pamoja na mke wa chifu wa barabara ya Ukumbi na mvulana mdogo wamefariki dunia. Murula Machumbuko, rais wa jumuiya ya kiraia ya Panzi, amethibitisha. Mashirika ya kiraia yanatoa wito wa kuongezwa kwa hatua za usalama hasa katika jiji la Bukavu na maeneo yanayozunguka ili kulinda wakaazi na mali zao. Wafanyabiashara walipoteza pesa, simu na dhahabu katika shambulio lililotokea Jumanne Agosti 5 katika eneo la uchimbaji madini la Luhihi lililoko Kabare, Kivu Kusini. Watu wenye silaha ambao hawajatambuliwa walishambulia na kuiba mali za thamani kutoka kwa wafanyabiashara kulingana na ripoti za ndani. Tukio hilo lilitokea saa 8 mchana katika eneo ambalo linadhibitiwa na waasi wa M23. Vyanzo vya habari vimeeleza kwamba washambuliaji walifyatua risasi kabla ya kuanza kuiba na walifanikiwa kuondoka na kila kitu walichokuwa wakikitaka bila kizuizi. Mmoja wa mashuhuda ambaye alinusurika baada ya kujificha alisema washambuliaji hao waliondoka na pesa taslimu, simu za mkononi na gramu kadhaa za dhahabu. Mwanaharakati wa jumuiya ya kiraia katika eneo hilo ameeleza kushangazwa na wepesi ambao washambuliaji walifanya uhalifu huo. Amesema kuwa tukio hilo limewashangaza sana wafanyabiashara na wachimbaji wa ndogo na kutoa wito kwa serikali kuongeza ulinzi katika eneo hilo. Eneo la Luhihi limekuwa maarufu kwa biashara ya dhahabu na madini mengine na limekuwa likivutia vijana wengi wasio na ajira wanaotafuta maisha bora licha ya hatari kubwa za ajali za mara kwa mara za uchimbaji madini. Mvutano mkubwa ulitokea Alhamisi Agosti 7 huko Lubutu, mkoa wa Maniema, baada ya kugunduliwa kwa mwili wa mwanamke ndani ya mfuko na kutupwa mtoni. Tukio hili lilipelekea wakazi kuandamana na maandamano hayo yalisababisha kifo cha afisa wa polisi. Waziri wa mambo ya ndani na usalama wa mkoa Lawamo Selemani Taylor alithibitisha kifo cha afisa huyo na kutoa wito wa utulivu. Amesema uchunguzi unaendelea ili kubaini waliohusika na uhalifu huo. Waziri amewahimiza wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida, huku vikosi vya usalama vikiwa vimetumwa kudhibiti hali.
Bado kuna sintofahamu kuhusu kuanza kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa AFC M23 ambao awali alipangwa kuanza tarehe 8 Agosti huko Doha, Qatar. Tarehe hiyo ambayo ni leo imeonekana kupita bila wajumbe wa pande zote mbili kusafiri kuelekea mjini mkuu wa Qatar kuhusu suala la kuachiliwa kwa wafungwa likiendelea kuwa kikwazo kikuu. Timu ya upatanishi ya Qatar imekiri kuwepo kwa ucheleweshaji huu ikisema kuwa pande zote mbili zinaendelea kufanya kazi za uungwaji mkono wa Qatar kutekeleza masharti yaliyosainiwa katika azimio la kanuni. Kikwazo kikuu kinachoonekana kusitisha maendeleo ni makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Timu ya upatanishi ilieleza kuwa hali hii ni pamoja na mazungumzo yanayoendelea na kuanzisha utaratibu kwa ushiriki wa shirika la kimataifa na Msalaba Mwekundu kwa kubadilishana wafungwa ambao imechukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa hapo awali. Hata hivyo, waliongeza kuwa maendeleo yanafanywa na mara tu makubaliano yatakapofikia, utekelezaji wa makubaliano unapaswa kuharakisha. Hapo awali pande zote mbili zimekuwa zimekubaliana kutekeleza hatua za kujenga imani ikiwemo kuachiliwa kwa wafungwa kabla ya Julai 29. Hata hivyo, hakuna upande uliotekeleza ahadi hiyo. Waasi wa M23 walikuwa wameweka wazi kuwa hawatorudi Doha iwapo serikali haitaachilia uhuru takribani wanachama na jamaa zao 700 wanaoshikiliwa. Kufikia Alhamisi Agosti 7, viongozi wa M23 waliripoti kuwa hawajapokea mwaliko rasmi wa kushiriki katika mazungumzo ya Doha. Licha ya mkwamo huu, serikali ya Kongo imesisitiza kuwa bado imejitolea katika mchakato wa amani unaoendeleshwa na Qatar. Msemaji wa rais wa Kongo Felix Tshisekedi alisema kuwa nchi yake itahudhuria mikutano yoyote itakayopangwa. Azimio la kanuni iliyosainiwa huko Doha ililenga kufikia makubaliano ya amani ya kina ifikapo Agosti 17. Kutokana na hali ya sasa, haijulikani wazi iwapo tarehe hiyo bado inawezekana. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kufuatilia kwa karibu juhudi za upatanishi na za Qatar ikitumaini kuwa suluhu itapatikana ili kumaliza mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari za kusikitisha zimetufikia kutoka eneo la Shabunda mkoani Kivu Kusini, ambapo padri wa parokia Kikatoliki ya Kingulube alishambuliwa na kuibiwa. Shambulio hili lilitokea siku ya Jumatano karibu na msitu mdogo wa Nyalubemba alipokuwa akisafiri kuelekea Bukavu. Wavamizi ambao hawajajulikana walimzuia padri huyo na kumpiga vibaya kabla ya kumwibia kiasi kikubwa cha fedha kilichokadiriwa kuwa dola 22,000 za Kimarekani. Baada ya tukio hili walitoroka, hadi sasa hawajakamatwa. Kufuatia shambulio hilo, padri huyo amelazwa hospitalini akipatiwa matibabu, ingawa hali yake haijatolewa wazi kwa umma. Hili limewashtua sana waumini na wakazi wa eneo hilo na wameeleza hasira na hofu yao. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali za mtaa au viongozi wa kikanisa Katoliki kuhusu shambulio hili.
Mwezi Julai mwaka 2025, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda wanadaiwa kuwaua takribani raia 319 wakiwemo wanawake 48 na watoto 19 katika eneo la Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Mauaji haya yanatajwa kuwa miongoni mwa matukio mabaya zaidi ya umwagaji damu kuwahi kuripotiwa tangu kundi hilo la waasi lilipoibuka tena mwaka 2022. Kwa mujibu wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, mashambulio hayo yalifanyika katika muktadha wa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na yanaweza kufikia kiwango cha uhalifu wa kivita ikizingatiwa ukubwa na ukatili wa mashambulizi hayo dhidi ya raia wasio na hatia.
Ripoti ya awali ya ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilikuwa imethibitisha vifo vya watu 169, lakini uchunguzi mpya wa kina umeongeza idadi hiyo hadi maradufu. Licha ya ahadi ya viongozi wa M23 kufanya uchunguzi wa ndani, hakuna taarifa rasmi iliyotolewa hadi sasa, huku jeshi la Rwanda pia likishindwa kutoa kauli kuhusu tuhuma hizi. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito wa uwajibikaji na uchunguzi huru wa kina ili kuhakikisha haki inatendeka kwa waathirika wa machafuko haya ya kutisha.
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza Kivu News Info, kituo chako cha matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi au unaungana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla kuondoka, tunakuomba ufanye kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanakuambia kujabone, kueme vile vile na kupartager. Kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi na kuendelea kuwashawishi wapate kujiunga na Kivu News Info. Vile vile na sisi nia na mazumuni yetu ni kuhakikishia tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Basi usiache kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza hapo kwenye titre na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza inakupeleka moja kwa moja wewe kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklike inakupelekea moja kwa moja wewe kujiunga na grupe letu la WhatsApp, na hii itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa nakuwekea habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, sina la ziada, acha tu niendelee kukushukuru kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka 2025. Ulikuwa ukisikiliza Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.